Stand up, stand up.
Tumeuona mkono wa Bwana, tumeuona mkono wa Bwana, tumeuona
Karibuni, karibuni, karibuni.
Tumeuona mkono wa Bwana, tumeuona
Haya, wazee wa kanisa mnaweza mkasimama nyuma au mkakaa pembeni hapa.
Mimi nimeuona mkono wa Bwana, wenzenu ni shahidi ya matendo makubwa ya Bwana, wenzenu na ushuhuda, Bwana ametenda, amenifuta machozi, amerejesha tabasamu, toa mavumbini, ameniketisha na wakubwa.
Mama mchungaji, njoo na wewe.
Tumeuona
Kama ambavyo mmekuwa hodari katika Bwana tangu 2003 mwishoni, Malema ulipokuja mara ya kwanza hapa, 2004 mkaja na mke wako. Naomba muendelee kupata nguvu na kupata nguvu na kupata nguvu na kupata nguvu. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wadogo, Mungu akawakuza, akawakuza, akawakuza. Mlikuwa hamjulikani, Mungu akawainua, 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 akawainua. Lengo lake ni kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari zaidi, kama Musa alivyomwambia Joshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Na mimi nasema muwe hodari na moyo wa ushujaa mnapokwenda kule Zanzibar. Msitishwe na lolote. Huyu Mungu mliyemwona aliyewatoa Urambo akawaleta Dar es Salaam mkaishi, akawatoa pale kwenye majivu akawainua. Mlikuwa hamna watoto miaka kadhaa, huyu Mungu akawapa watoto kwa majira yake. Huyu Mungu muendelee kumshika na muendelee kuwa hodari zaidi. Bwana asifiwe sana. Huyu Mungu aliyeko huku bara ndiye ambaye yuko Zanzibari pia, anayetoa mapepo huku Dar es Salaam na bara ndiye ambaye anatoa mapepo huko. Msitishike watu wakiwaambia kwamba kuna ugumu Zanzibari, hakuna lolote huko, ni rahisi tu. Jina la Bwana libarikiwe. Msitishike kwa neno lolote mtu atakalowaambia watu, nchi ile inawala watu, haili watu. Ile nchi ni nzuri ya kupendeza, mkabarikiwe huko, mkajenge huko, muwe na nyumba huko, muwe na mali nyingi huko, muwe watu wakubwa huko. Mungu awabariki, awafanye kuwa baraka Zanzibar, watu wakaone baraka imekuja. Na kwa sababu umetoka Mbezi Beach Baraka Center, hizi baraka muende nazo na kile kituo kiwe ni kikubwa cha baraka Zanzibar.
Mkamwone Mungu kitofauti huko alivyoonekana hapa, kule ataonekana zaidi. Kanisa lote semeni amen. Kule ataonekana zaidi. Miujiza mliyoona hapa, huko mtaiona zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Maana huyu Mungu si Mungu wa kurudi nyuma, ni Mungu wa kuendelea mbele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo muwe na moyo mkuu, moyo wa uhodari na moyo wa ushujaa, maana ninyi ndio ambao mtawaletea baraka watu wa Chuini Zanzibar. Sijafika Chuini, lakini sasa nina sababu kubwa ya kufika Chuini. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na wapendwa wa Mbezi Beach, tuna sababu kubwa ya kufika sasa Zanzibar. Semeni amen. Semeni amen. Maana tunaye rafiki yetu, tunaye ndugu yetu, na kama mnavyoona ni mtu wa baraka sana, basi na aende na baraka hizo sana kule Zanzibar. Bwana asifiwe sana. Tusikie amekuwa ni Yusufu wa huko. Amen. Amen. Na watoto wake wakabarikiwa huko. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki sana.
Kuagana sio jambo la furaha wakati mwingine, ni jambo la huzuni, kwa sababu yule uliyekuwa naye anaondoka. Ingawa kwake yeye anayeondoka inaweza ikawa ni furaha, kwa sababu anaenda kwenye nafasi ya baraka zaidi. Amina. Mchungaji Malema na mke wako, najua tumekaa miaka mingi mkiwa watoto kwetu. Nafikiri ni toka 2005 ulipoingia na baadaye mke wako akaja, na Mungu akawabariki kwa kuwapa watoto wazuri, ingawa wenyewe hawajaletwa hapa mbele, lakini nafikiri pia ni vizuri na wenyewe wakipata picha ya pamoja. Watoto watatu wazuri ambao Bwana aliwapa. Neno moja kwenu kwamba mnaenda kumtumikia Mungu kule kama mchungaji kiongozi na mama mchungaji kiongozi. Mungu amewainua, endeleeni kunyenyekea chini ya mkono wake ulio hodari ili aendelee kuwakweza kwa wakati wake tena. Naenda kwenye mila tofauti na ya kwetu bara. Najua Zanzibar kuna tofauti kidogo na huko kwetu, lakini naamini mtajifunza, mtaenda vizuri na mila ya kule, na Mungu kwa sababu amewapeleka anajua jinsi ambavyo atawafundisha ili msiende tofauti na mila yao. Lakini uzuri mkubwa ni kwamba mila moja ambayo tumepewa ni neno la Mungu, na Yesu ndiye mila yetu. Atawaongoza, atawapigania na atawafanikisha. Tumikeni pamoja kwa umoja. Malema, usimwache nyuma mke wako. Na nirudie tena neno hili kwamba najua mimi ni mama mchungaji na mama wachungaji, kama mchungaji asipokutambua wewe kwamba ni mama mchungaji, kanisa haliwezi kukutambua, si ndio jamani? Haliwezi kukutambua. Mchungaji akikuona na kukuheshimu akakuweka katika nafasi yako, na washirika watakuona hivyo. Kwa hiyo na wewe kamuweke mke wako mahali ambapo ndiyo nafasi yake, mama mchungaji, ili mtumike pamoja. Ukimheshimu wewe, washirika watamheshimu. Ukimuinua wewe, na washirika watamuinua. Lakini ukimweka chini, ukamweka nyuma, na wenyewe hivyo hivyo. Na wakati mwingine utaona kwamba huna msamaha, huna msaada, au mama hajawa msaidizi mzuri, lakini hiyo inatokana na wewe kwamba umemweka aonekane kama msaidizi wako au umemficha.
Kwa hiyo maneno yangu hayo makubwa kwamba tumika pamoja na mke wako.
Nimekuja na neno moja hapa ambayo inatoka kwenye Wakorintho wa pili 13:11 ambayo inasema, hatimaye ndugu, kwaherini, mtimilike, mfarijike, nieni mamoja, mkae katika amani, na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi. Mfarijike kwa maana kama vile mlivyokuwa mnatumika hapa na kule mwende mkatumike hivyo hivyo. Mungu ndio aliyewaita. Wanadamu, sheksheni, uongozi wa TAG umewapeleka kule, lakini aliyewapeleka ni Mungu. Kwa hiyo mwangalieni Mungu wa mbinguni, mfarijike, mnie mamoja, na Mungu wa upendo wa amani atakuwa pamoja na nyinyi.
Mchungaji Malema alikuwa ni mmojawapo wa wajumbe wa baraza la wazee hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nikushukuru kwamba tumekuwa pamoja na wewe katika baraza la wazee na tumekuwa tukishuhudia mimi na wenzangu wazee hekima zako na michango yako katika baraza la wazee tunapojadili mambo mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya kanisa. Na unajua na mimi naamini hata wazee wenzangu wanajua wewe kuondoka hapa kanisani alikuwa sio jambo ambalo lilipokelewa au kufurahiwa sana na wazee wenzangu pamoja na mimi. Unajua katika familia inawezekana kulikuwa kuna mtoto ambaye ni msumbufu pengine. Anapoondoka unafurahi kwa sababu tu unaona msumbufu utaondoka pale nyumbani. Lakini ni tofauti na wewe Mchungaji Malema kwamba ni kweli tulikubali uondoke, lakini sio kwa furaha namna ile, ni kwa sababu tu huduma Mungu amekuita kwamba uende huko sehemu nyingine sasa ukahudumie hao wenzetu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niseme tu kwamba la kuongezea kwamba yale ambayo ulikuwa ukiyafanya hapa, basi tunaomba tukusihi kwamba hayo hayo ukaendelee kuyafanya kule Zanzibar katika ile kanisa ambalo umepewa.
Ninashukuru sana kwamba tumempata Mchungaji Malema ambaye amelelewa hapa. Kwa kweli tunashukuru sana sana. Mungu ametupa kiongozi, yuko katika mikono salama. Ni kuahidi tu Mchungaji Hilary kwamba baba huyu tutamtunza, baba huyu tutamtunza, mchungaji huyu tutamtunza, yeye, mke wake na watoto wake.
Baba na mama, Mungu wa mbinguni awabariki mno. Mungu awatunze, Mungu awahifadhi. Uzee wenu huu uwe mwema, mkaufurahie. Kwa haya mnayoyafanya yanene mema mbele za Bwana. Tutawaombea, tutawakumbuka, tutaendelea kuwasiliana na nyie kwa karibu, kwa sababu nyie sasa mnakuwa wazee, sisi tunakuwa ni wazazi kwenu. Amina. Kwa hiyo sasa kama mnabadilika, mnakuwa wazee, mnakuwa watoto, sisi tutakuwa wazazi kwenu. Tutawajulia hali, tutawatafuta, tutataka kujua maendeleo yenu, na tutakuwa pamoja na ninyi. Tutatamani kujua nini kinaendelea, afya zenu zikoje, na Bwana atupe neema hiyo na kuzidi. Bwana asifiwe. Mungu awabariki kwa sadaka zenu. Mungu awabariki sana baraza la wazee. Asante sana kwa kushikamana na baba na mama katika kufanya hili mlilolifanya leo. Si jambo dogo, ni kubwa sana mbele za Bwana sana. Mungu wa mbinguni awabariki kwa sababu mliitikia pamoja na baba na mama, mkaamua kuchukua hatua, mkalishirikisha kanisa na kanisa likachukua hatua pamoja kufanya jambo hili kubwa mbele za Bwana. Mungu asiwaache, Mungu asiwapungukie. Idara zote, idara ya wanawake, idara ya wanawake imenibeba mimi, msinione hivi hata kufika hapa nilipo, imenibeba kwa sehemu kubwa sana katika uongozi tofauti tofauti uliopita. Kila uongozi kwa nafasi yake, mimi nilijifunza mengi. Kwa hatua niliyofikia, ninamwamini Mungu atakwenda kunisaidia katika yale ambayo niliyapokea kwa ajili ya ufalme wa Bwana.
Anisaidie kutenda, si kwa uwezo wangu, sitaweza kwa akili zangu, wakati mwingine kwa fahamu zangu naweza kufikiri sana nilivyo uwezo wangu, fahamu zangu, lakini Bwana akiwa katikati yetu, Bwana akiwa katikati yangu, ninaamini nakwenda kutenda makuu.
Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Najua kwamba muda umeendelea, lakini tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa yote. Historia fupi imesemwa. 2003 nilikuja, baadaye nikarudi rasmi 2004 mwezi wa pili, na mwezi wa saba ndio nilikuwa mwalimu mkuu wa watoto. Alafu mwaka uliofuata 2005 mwezi wa 9 mchungaji aliniteua kuwa mlezi wa idara ya watoto, na hiyo ndio iliyonipa kibali cha kuingia kwenye baraza, maana baraza linaundwa kwa mawaziri. Kwa hiyo nilikuwa waziri wa watoto tangu 2005 mpaka sasa, na leo ndo ninaachia rasmi, na ualimu mkuu leo ndo ninaachia rasmi. Mwalimu Mage, karibu hapa mbele mara moja. Sasa kuanzia mwaka 2004 mwezi wa 7 nikiwa mwalimu mkuu, sasa hivi ndio ninauachia rasmi ualimu mkuu, namwachia Mwalimu Mage aendelee pale ambapo mimi nimeishia. Ningeweza kumkabidhi mwongozo wa idara ya watoto, lakini anao, ila anachomkabidhi ni funguo za ofisi. Sisi ofisi yetu ina milango miwili. Hii funguo ndogo ndio ya geti pale, alafu hii kubwa ndio ya ule mlango wa ndani kule. Kwa rasmi na kukabidhi kama mwalimu mkuu.
Joy is coming in the morning. Joy is coming in the morning. Joy is coming. No matter the pain.
Jina la Bwana libarikiwe. Nafasi zingine mbalimbali ambazo nilizosimamia tayari kimaongozi na mchungaji tulishaziweka sawa, ikiwa ni pamoja na kusimamia ibada zetu za nyumbani kononia tayari zinaendelea, na nimeshamkabidhi faili la washirika wa huko majumbani. Kwa habari ya lile daftari letu la masaidiano, mambo yote yameshakaa sawa. Mungu awabariki sana, na washirika wote nawashukuru mno, mmeshirikiana na mimi. Tutaendelea kuwasiliana, milango Zanzibar imefunguka. Ninamwamini Mungu. Jamani, Bwana asifiwe.